Hivi kwa nini unashindwa kabisa kuweka parental guide katika tablet ya Sasha? What are you thinking?
Huyo kaba mwenzio wa kiume anafanya nini nyumbani kwangu? Una wasiwasi na mtoto kuingia kwenye social media wakati humu ndani tunalala na sexual psychopath.
Wendy. Wendy. Chunga sana mdomo wako. Kama umeshindwa kuwa na heshima basi kaa kimya. Usinyanyue mdomo kuongea kitu chochote kile. Na Wanda ni rafiki yangu. Sawa, na kwangu ni zaidi ya rafiki. He's like a brother to me. Unanielewa vizuri? So hata yeye angekuwa na uwezo na mimi niko kwenye shida, angenisaidia the same way. So tafadhali kuwa na adabu
Look at you, Tony. You don't even know what you want. Maana nashindwa kukuelewa. Hivi kati ya wewe na marafiki zako nani hana akili?
na kuheshimu.
So tell me, maana nashindwa kukuelewa. Rafiki yako Saidi si ameoa like 2 years back na jana ameongeza mke wa pili? Such an ungrateful bastard. Na yule mwingine nani? Nawanda. The superstar. Si ana trend na video zake za utupu. Psychopath. Na yule mwingine naye mcharuko mcharuko hivi anaitwa nani? Nani tena? Adam, right? Tell me how many times amefumaniwa na wake za watu? Toka nje. Sitaki kumuona huyo rafiki yako psychopath. Sitaki kumuona ndani ya nyumba yangu. Right now!
Sikiza Wendy, nikwambie. Hii ni mara ya mwisho naimeza hasira yangu. Si unanielewa vizuri? Ukirudia na kusisitizia tena, ukirudia, I swear to my living God,
Utafanya nini?
nitakufanya kitu kibaya sana. Nitakuchakaza na utashindwa kuamini kama ni Tony. Try me.
Kama unataka kwenda jela maisha yako yote, jaribu. And one more thing. As long as mimi ni mke wako, sitaki kukuona nao wajinga unaoita marafiki zako. You get that?
And trust me, we sio mama yangu, we ni mke wangu. So baki kwenye mipaka yako.